Linasafisha. Hiyo huwa ni njia ya pekee ambayo mbingu inaitumia kututakasa.
Amen.
Inapoonekana tumeziba masikio, tumefumba macho, tunabishana na neno, Mungu anayeokoa kwa neema, neema hiyo inabadilika rangi, anaileta hiyo neema kwa kutumia hukumu, anaruhusu madhara. Wakati huo mimi na wewe tunalia bila kujua ya kwamba hiyo ni neema. Kazi yake ni kusafisha, kazi yake ni kuondoa uchafu. Na ndiyo maana Biblia inaandika, hebu soma pamoja nami uangalie kile ambacho Zaburi anachokiandika 119, halafu usome Zaburi 119 mstari wa 67 uone anachoandika pale. Zaburi 119 mstari wa 67.
Kabla sijateswa mimi nalipotea.
Kabla sijateswa, mimi nilikuwaje?
Nalipotea.
Mimi nilikuwa nimepotea.
Lakini sasa nimelitii neno lako.
Sasa nalitii neno lako. Yaani unajua Mungu anapoona kutii kwangu hakutokani tu na kusikia neno. Neema iliyofunuliwa nayo yatufundisha kukataa ubaya. Neema inayofunuliwa katika mafundisho ya neno lake inabadilika rangi, inaleta mateso, uncomfortable grace. Kabla sijateswa, kabla sijateswa nilikuwaje msomaji?
Nalipotea.
Nilikuwa nimepotea. Anachosema ni kwamba namshukuru Mungu kwamba alinitesa.
Amen.
Alinitesa. Namshukuru Mungu kwamba alinitesa. Ndicho anachoeleza.